Tuangazie masuala ya elimu. Takriban mwaka mmoja tangu janga hili la corona kutangazwa nchini, shule bado zinapambana na msongamano mkubwa licha ya miongozo mikali ya kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Kulingana na masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya, ni kuwa kila shule inastahili kuwa na wastani ya wanafunzi 20 katika kila darasa ili kuepuka corona.
Takriban mwaka umepita toka janga hili la corona kutangazwa nchini. Shule bado zinapambana na msongamano mkubwa licha ya miongozo mikali ya kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Kulingana na masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya ni kuwa kila shule inastahili kuwa na wastani wa wanafunzi 20 katika kila darasa kuepuka corona. Mbunge wa Kilifi Kaskazini, Bwana Owen Baya, anaitaka serikali ya kitaifa kutoa pesa za kujenga shule za umma ili kuhakikisha kuwa masomo yameendelea kikamilifu wakati huu wa janga hili la corona.
Na katika ile makadirio yangu kwa huu mwaka huu wa kifedha ambao ulianza toka June mpaka sasa hii tuna kama mwaka unaisha, tumeweka milioni 48. Milioni 48 hii ni ya kuhakikisha kwamba tumefanya repairs na pia kujenga shule mpya zaidi.
Maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya dhidi ya COVID-19 ni kuwa madarasa yote yanastahili kuwa na wanafunzi wasiozidi 20 katika kila darasa. Akiongea wakati alipokuwa akitoa ufadhili wa shilingi milioni 7 kwa wanafunzi wa kata ya Watamu Matsangoni, mbunge huyo alisema kuwa hazina ya elimu ya eneo bunge hilo ilistahili kuwa milioni 36.
Need like 140 classrooms, new classrooms hapa Kilifi North kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi amepata nafasi ya shule.
Kwa county bursary sisi kama kila MCA yuko na 10 million, lakini huwa inakuja kiawamu. Kama hivi tunaongea huku kwa MCAs tulipata 2 million every MCA ambao tumegawanya sasa kufikia Monday mahundi yatakuwa pia na wazazi watachukua waende wakasaidike. Kwa mbunge ameweza kupata milioni 7 ambayo ni milioni 1 kwa kila ward, kwa sababu katika eneo bunge la Kaskazini tuko na ward 7. Kwa hivyo kila ward kwa tumepata milioni 1 kutoka kwa mbunge na milioni 2 kutoka kwa county government iweze kusaidia wakaaji wa Watamu ama wazazi wa Watamu na wanafunzi kurudi shule.
Kwa maoni yake, mbunge huyo alisema kuwa anakusudia kupunguza umbali wa shule na nyumbani wanakoishi wanafunzi hawa kuwa chini ya kilomita 1 ili kuhakikisha kuwa wamepata wakati wa kusoma. Stacy Atieno, Runinga ya KU.